Ukishakuwa ndani ya Yesu Kristo, ukishakuwa umeokolewa, haushindi tu, unashindiwa na yeye. Zama zile tulikuwa tuna mawazo mengi, mafikirio mengi, mitazamo mingi katika utafutaji. Ni kweli si kweli? Kila mtu ni shahidi wa alikotoka. Kila mtu ni shahidi wa maisha yake. Kila mtu ni shahidi wa nafsi yake. Kuna upande wa ulinzi na hofu ya mauti, watu wengi walikwenda kwa waganga, wamefanya mazindiko kwenye majumba yao. Ni kweli si kweli? Wamefanya mazindiko kwenye biashara zao. Na sisi ni mashahidi. Wakati tunazaliwa, lika zetu sisi, wazazi walikuwa waamini. Ni kweli walikuwa wanakwenda makanisani wazazi wetu, lakini cha ajabu kilikuwa ni hiki: lazima familia ina mganga wake. Ni kweli si kweli? Mimi kama chale nimechanjwa. Ugali huu wa nini ulezi, wengine wanakula kama chakula, lakini iko mikoa na ziko mila na ziko desturi wanakula kama dawa. Kwa kimsingi tunapojifunza kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye Yesu, manake ni watu waliokubali kwanza kumfuata Yesu 100%. Yaani pamoja na mazingira na maisha na utafutaji, lazima tukubali kumfuata Yesu 100%, 100%. Tutamuona. Haleluya, watu wa Mungu. Je, katika maisha yako, katika safari yako, umekiri kwa dhati kutoka moyoni mwako kwamba nitayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu? Maana yake hata siku moja isitokee umepita kwenye changamoto ukafikiri na kuzani na kubashiri kwamba msaada kwa Yesu haupo. Maana yake unabidi ujipe moyo kama neno linavyosema, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti. Anasemaje Mungu? Atakuwa pamoja, gongo lake na fimbo vitakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo katika maisha tunapojifunza habari za Yesu, Yesu ni mwalimu mwema kwa sababu amepita huko. Yesu ni mkufunzi wa wakufunzi kwa sababu amepita kwenye changamoto. Kama mtu amelindwa mpaka kaburi lake limelindwa, maana yake ilikuwa sio hali ya kawaida. Kwa hiyo maombi yako unapoomba, je, waimba nyimbo hii, tumaini langu ni kwa Yesu, maana yeye ana uwezo wa milele. Yaani haingii akilini mtu anaimba nyimbo za Yesu wakati anakwenda kwa mganga. Haingii akilini mtu anafanya biashara wakati muda huo huo ana madawa kwenye draw. Huku ni kutania, huku ni kufanya ni utani. Biblia inasema kama umeamua kuwa moto uwe, maana yake nataka nione kama tutakosa, tutakosa kwa Yesu. Kama tutafanikiwa, tutafanikiwa kwa Yesu. Hapo vipi? Kwa hiyo uko tayari kuyaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu? Uko tayari ujapopita katika la bonde la uvuli wa mauti, hautogeuka, utasema Yesu nisaidie nifike salama.
Kuna mwenzetu alimba, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Kama kuna kitu kinasumbua watu wengi ni mahitaji ya mwili. Ni kweli si kweli? Wakristo wengi wanasumbuliwa na mahitaji ya mwili. Mahitaji ya mwili hayawi kamilifu kama humwabudu Mungu katika roho na kweli. Nimesemaje?
Mahitaji ya mwili hayawezi kukamilika endapo kama humwabudu Mungu katika roho na kweli.
Na kitu kingine tunatakiwa tufanye kazi bila kuweka uvivu. Kama inapatikana, fanya kazi kwa bidii sana, na Yesu yupo atakusaidia. Haleluya, watu wa kanisa. Naelewa vizuri kabisa. Kwa hiyo tunasoma kitabu cha Wafilipi sura yake ya 4 mstari wa 13. Mwenzetu alikaa akatafakari, alikaa akajiuliza, ili niweze kumiliki, ili niweze kutawala, ili niweze kuwa mshindi, ili niweze kufanikiwa, natakiwa nifanye nini au niweje? Alikubali na akauona msaada ni kwa Yesu tu. Kama kuna watu wanamtilia shaka Yesu, ni watu wa kanisa. Shetani anajua uwezo wa Yesu, anasema yeye anatetemeka, si ndio? Biblia inasema hivi, Wafilipi 4:13, au ukianza 12 kidogo hapo itakupa picha. Najua kuzuiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yote na katika mambo yote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na wingi na kupungukiwa. Nayaweza mambo yote katika yeye anipaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Huyu mwenzetu anasema najua kukosa, najua kupata, najua kuishiwa, najua kufedheshwa. Ila akasema katika hayo yote ninaye Yesu anitiaye nguvu. Katika kitu ambacho ni kigumu kwa watu ni kukiri kwamba sasa sina hela. Ukweli na usemwe, acha imani. Imani tunazo. Kama huna hela, mwambie Bwana, sina hela, nipe kazi. Alafu usijionyeshe kwa watu una hela wakati una hela. Kama hauna afya, sema Yesu, sina afya. Umeelewa vizuri jamani? Ni ili mimi nipungue, wewe uongezeke. Kama kanisa, kama mtu mmoja mmoja hajafikia hatua ya kusema kwamba Yesu, ninaomba unisaidie katika roho na kweli na katika imani, hakika makanisa au kanisa litakuwa na idadi ya watu wengi, lakini sio wanufaika wa Yesu.
Amina.
Unaweza kuwa usiwe miongoni mwa wanufaika. Na yaweza mambo yote. Amefika mwenzetu, ameona kila kona vitu havisogei, akasema nitakwenda kwa Bwana, nitasema maneno haya. Jamani, kili hadharani, kili moyoni mwako, kili kila mahali, huyu ni Yesu tu, ni Yesu tu. Biashara yako watu wajue kwamba Yesu yuko hapo. Amen. Kila kitu watu wajue kwamba Yesu yuko hapo, na yaweza mambo yote katika yeye.
Kwa hiyo vyovyote itavyokuwa kwenye maisha yako, vyovyote itakavyofanyika, lakini wewe ukubali kusema kwamba nayaweza mambo yote katika yeye. Kwenye familia ni yeye, kwenye uchumi ni yeye, kwenye kila hatua ni yeye. Maana yake Yesu akusaidie kutoka kwenye kila upande. Haleluya, watu wa Mungu. Yamkini ukachelewa kunielewa au ukanielewa kwa sababu dunia ina mambo mengi, ukawa na aina ya mahubiri yaletayo faraja ila yasiyoleta ukombozi. Yako mahubiri yaletayo faraja katikati ya kanisa, lakini yako mahubiri yaletayo ukombozi. Na mahubiri yaletayo ukombozi ni kutambua thamani ya Yesu Kristo maishani mwako. Ni kutambua kwamba Yesu ni mkweli, akisema amesema. Kama neno la Mungu, akisema nitakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka tele. Akisema yeye, tukubaliane kwamba tuko tayari kuinuliwa na Yesu, tuko tayari kusonga na Yesu, tuko tayari kufikishwa na Yesu, tuko tayari kusafiri na Yesu, tuko tayari kukaa kwenye ukweli. Amen. Amen, watu wa Mungu. Hapo vipi? Kwa hiyo kila mmoja katika changamoto yake, kila mmoja katika uhitaji wake, kila mmoja katika maono yake, aimbe wimbo huu, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Aombe hivi, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Aseme hivi, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na si mwingine ni Yesu Kristo wa Nazareti. Ni Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu. Ni Yesu Kristo mtawala wa watawala wote. Tukae naye vizuri tu. Tukae naye vizuri tu. Amen. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Oh, heri wamtumainio Yesu, wamtumainio Yesu, heri wamtumainio Yesu, watapata baraka. Baraka tunazitaka, lakini watu hawataki kumtumaini nani? Mwenye baraka. Tunaendelea. Yesu pekee ndiye aokoaye. Yesu pekee ndio aokoaye. Hakuna mchungaji anayeweza kuokoa. Hakuna nabii, mtume awaye yoyote anayeweza kuokoa. Ni huyu mmoja anaitwa Yesu. Yesu ni kweli, kweli ni Yesu. Yesu peke yake ndiye awezaye. Jamani, tunaelewana? Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 4 mstari wa 10 hadi 31. Matendo ya Mitume sura ya 4. Sura ya 4. Aokoe familia yako, aokoe biashara yako, aokoe maono yako, aokoe yanayokupasa kuyaokoa. Yesu peke yake. Wewe ndani kwako unaimba nini? Wewe ndani kwako unaombaje? Wewe unafikirije? Unawazeje? Ni Yesu peke yake.